Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa baada ya Aziz Ki kuwa ameposti hapa video akiwa na Hamisa Mobetto mwaka jana huu alipokuwa akimvisha Hamisa Mobetto pete ya uchumba, ambako jamaa amekuja hapa na kuandika ujumbe mrefu kwelikweli. Hapo anasema kwamba mimi kama mcheza mpira footballer, anasema kwamba maisha yangu yame be shaped na big decisions, kwamba maisha yangu yame be shaped na kufanya maamuzi makubwa, sema kwamba ikiwemo moves, shots pamoja na choices. Sema kwamba hayo ndiyo ambayo yamedefine my journey. Sema kwamba lakini maamuzi moja kubwa ambalo sijawahi kujiuliza ni kukuchagua wewe. Sijawahi kujiuliza hata sekunde ni kukuchagua wewe. Mara kwanza nilipokutana na wewe pale pale nilijua kwamba wewe ni wangu daima. Sema kwamba nikiwa na wewe there is no fall, hakuna anguko, only fights, kwamba labda mapishano tu ya hapa na pale. Anasema kwamba wewe ni ushindi wangu mkubwa. Sema kwamba wewe ni my most beautiful dream come true. Sema kwamba mwaka uliopita last year nilichukua maamuzi makubwa na sio kwenye uwanja bali kwenye goti. Sawa kwamba na pale uliposema yes, sawa kwamba dunia yangu ilibadilika daima. Sawa kwamba nakupenda sana Hamisa. Thank you for choosing me. Thank you for loving me. Thank you for working with me in this journey. Sawa kwamba happy Valentine, happy Valentine, my love. Mr. Key 2025. Yakasa kwamba ndio leo umecheza kwa hasira sana ise. Kwa sababu kwamba nadhani mungetuua tu, tuko tayari sisi masingo. Yakasa kwamba hongera sana brother. Wish you happily married ever after. Shandapa. Yakasa pia kwamba love lives here. Yakasa pia kwamba mbona wanafanya nione mahusiano yangu ni uchafu. Yakasa pia kwamba all the best. Yakasa pia kwamba hii sasa ndio wishes yenyewe kabisa. Achana na hizo zingine, shemeji yetu bwana, tunakupenda sana Aziz Ki. Diana Marua akaja akasema mapenzi matamu sana. Alafu akaweka emoji za love kwa sababu kwamba na mimi utanipenda pia. Akasema pia kwamba tight kama kifuniko ya gesi. Anasema kwamba anti Mado, hiyo milioni 8 nipee tu soon, kwamba nipee tu so moja. Nipeko so moja. Huyo akasema kwamba anti Mado anasema kwamba si ugawe ile milioni 8. Kwa sababu kwamba wewe naye hebu nenda hesabu ya milioni 8 vizuri, hesabu ya milioni 8 vizuri, okay. Huyo akasema pia kwamba my daughter Hamisa Mobetto all the best na karibu sana chamani, huku kuna raha sana kama utaamua mkwe awe mume rafiki. Can't wait kesho inshallah nishuhudie mambo. Huyo akasema pia kwamba idea nishapata bado pesa tu. Kwa sababu kwamba woyo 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 Diana Nyange huyo. Sawa kwamba jamani jamani jamani, haki Mungu jitokeze. Anasema kwamba haki tena Mungu jitokeze tukulaumu. Sawa kwamba I'm so happy for you guys. Hamisa Mobetto na Aziz Ki inshallah ikawe heri kwenu. Wambea ni mwendo wa kuchanganyikiwa tu. Wanashangaa Aziz Ki akienda uwanjani ana brichi, akiwa na mkewe ana black hair. Sasa kwamba mimi napenda. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje DJRB huyo. Sasa kwamba mama Simba kafate passport twende Dubai. Sasa kwamba kuna mtu anasemaga watu wa ndoa zetu nao kwamba kuna mtu anasemaga watu na ndoa zetu nao atakupumzisha. Nimefurahi sana. Kwa sababu kwamba sasa tutakoma, maana shuzi limepata mjambaji. Hizo ndo mambo tunazotaka sie. Ndio maana Mungu alimtuma aje kucheza mpira Tanzania. Huyu akaja akasema pia kwamba ndo mapenzi, lakini ni kama umenunua gazeti la jioni. Kwa sababu kwamba sasa dada Hamisa Mobetto, fanya mpango haraka sasa.
Tupate mbegu yake chapchapu huyo kaka. Huyu akasema kwamba amependezana sana, lakini kwa nini umuache mtu aliye kuzalia? Manake wanamhoji Aziz Ki kumwacha Vanessa. Huyu akaja akasema kwamba happy to see this. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje, mapenzi shata shata, shikilia hapo hapo. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba mtunzwe na Mungu. Huyu akasema kwamba ewa, mimi na view narudia tena jamani. Aziz Ki dhambi zako zote apewe Ateba. Huyu akasema pia kwamba kuna wanawake bwana wanasikia wivu, ni basi tu Aziz Ki King. Akasema pia kwamba babu halusi. Huyu babu halusu. Akasema kwamba Hamisa hutupumzishi kabisa mama. BFF kuna namna haipo sawa. Hamisa apokei simu zetu kabisa. Why hataki atupeleke kwa yule babu? Yakasema kwamba oh, wapi vitoto vya mwaka 2000 Misa anasema vitoto vya 2000 Misa shangazi na ngai na watoto wawili juu, lakini ufunguo umeufungua. Yakasema kwamba hata Aziz Ki pia ni single father vile vile. Kwa hivyo ngoma draw. Huyu akaja akasema pia kwamba love is a beautiful thing. Congratulations guys. Yakasema pia kwamba you deserve all the happiness. Hamisa, happy love has found you again. Kwa sababu kwamba kumbe watu sahihi bana bado wapo. Ni swala la muda tu. Kumuomba Mungu, kwamba kumuomba Mungu usilete tamaa hata kama uko lishangazi. Usikate tamaa, kwa nimesha hivyo, usikate tamaa hata kama uko lishangazi. Nchi haiwezi kupoa mpaka mseme mwenye show zao kazi mnayo. Do,